Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba leo kuna zile kasheshe ambazo zinaweza kutokea na zinaweza kuwakuta mastaa hawa wawili ambao namzungumzia Tanasha Donna Oketch, lakini pia Diamond Platnumz. E bwana, kumbuke tu kwamba ama nikufahamishe tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya baba wa Nasibu Junior, ambaye Nasibu Junior mama yake ni Tanasha Donna Oketch. Lakini kila mmoja anajua kabisa Nasibu Junior ni mtu ambaye hajapata malezi wala child support kutoka kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. E bwana, kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wakijiuliza maswali mengi sana kwamba itakuweje siku moja Diamond Platnumz akimtaka Nasibu Junior. Yani wewe jiulize kwamba Nasibu Junior amelelewa na Tanasha Donna Oketch, child support Diamond Platnumz hajatoa, alafu one day aje kwamba Diamond Platnumz awe anataka tu kwamba amchukue Nasibu Junior awe katika maisha yake. Na hisi hapo ndipo ambapo vumbi litaweza kuruka, na hapo ndipo ambapo watu wataweza kufika pabaya sana pindi ambapo wewe utafosi maji yawe maziwa, wakati wewe unajua kabisa maziwa yale hayawezi yakawa maji. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kitaweza kuleta kusema za ukweli ugomvi mkubwa sana na kuleta vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kutegemea kama kweli vingeweza kufika. So kitu kama hicho hapo sio kila, hakuna mtu ambaye anatamani kitokee, bali kila mmoja anajua kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya binti ambaye ni mrembo, binti ambaye anajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. Na Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli hawezi akafanya kitu ambacho kitaweza kumkomoa mtu, lakini tu tunazungumzia pale pindi tu ambapo kila mtu atataka kuchukua haki ama atataka kufanya kitu kutokana na haki. Hivi kweli Diamond Platnumz atakuwa hapo kweli anatafuta ugomvi? Kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kupata tabu na Nasibu Junior bila mtu yoyote kuingilia. Na hapo ndipo ambapo tutaamini kwamba binadamu amekuwa na roho mbaya sana na roho ambazo sio za utu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch asingeweza yeye kama yeye kuweza kumlea tu Nasibu Junior hali ya kuwa ana baba ambaye ana uwezo, baba ambaye ana kila kitu, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kumpinga Diamond Platnumz kwa vitendo vyake ama kwa vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu kila mmoja asingeweza kukubali kwa vitu vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya, kwa sababu ni kitu kibaya sana kwa mtu kama Tanasha Donna Diamond Platnumz kutomgea. So bwana, hapo ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wasipokuwa makini juu ya Nasibu Junior, basi wanaweza kufika pabaya sana na wanaweza wakawa na ugomvi mkubwa sana kama wasipokuwa makini, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusumbuka na Nasibu Junior. Lakini pia kila mmoja lazima atambue kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana power na ana pesa. Kwa hiyo angeweza kutumia jeuri yoyote kutaka kumchukua Nasibu Junior. Labda angeweza kusema kwamba bwana, gharama zote ambazo wewe ungeweza kutumia mimi ningeweza kukurudishia. So kitu ambacho kingeweza kuleta mzozo mkubwa sana na Tanasha Donna Oketch. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye yuko matured enough, kwa asingeweza kukubali kuwe na ugomvi wote kati yake yeye, mtoto wake na baba mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. So Esma bwana ni kama vile anataka kublesi mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia kama vile anataka kuyaforce aweze kurudi mapenzi ya Diamond na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile anaona hakuna pengo au hakuna jino la kuziba ile pengo ya couple ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana amekuwa akihangaika sana na akisema chochote kile ambacho kitaweza kufaa kuwarudisha kwenye mahusiano Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu na kila mmoja akiamini kabisa kweli inawezekana kabisa kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia inawezekana kwa Diamond Platnumz kuweza kurudiana, kwa sababu hakuna kitu kikubwa ambacho kitaweza kuwafanya wao wasirudiane. Hawajawahi kutukanana, hawajawahi kujibiana vibaya, hawajawahi kufanyiana kitu kikubwa sana kile ambacho kitasababisha wao wasiweze kurudiana. So bwana, vitabia ama ile jinsi ishara saini au mambo ambayo yanaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch ni wazi kabisa inaonekana dhahiri kwamba watu hawa wawili hata wakwepeje, at the end of the day tu watakuja kuoana, kwa sababu ni kama vile wanalukaluka tu, lakini pia ni kama vile wanatishiana tishiana tu nyau, lakini sababu za msingi ambazo wao wanaendelea kuniniana, ambazo wao wanaendeleana kutosalimiana, ambao wao wanaendelea kutokutakiliana heli na wala kutokupostiana Instagram, hiko sio kitu ambacho ni cha msingi, bali tu inaonekana kati yao kuna upendo wa dhati ambao upo katika macho yao pindi tu mmojawapo anapomzungumzia mwenzake. Na hapo so kwa upande wa Tanasha Donna Oketch wala so katika upande wa Diamond Platnumz, kila mmoja anaonekana kabisa kufeel na kumpenda mwenzake kwa vile ambavyo tu angeweza kumuongelea mwenzake kwa way yoyote ile. So bwana, Mama Diamond Platnumz amekuwa akipata tabu sana na zile tabia za Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama ni mwanamke fulani hivi ambaye wewe unaweza kumchukulia poa kwa jinsi wewe utakavyotaka kumchukulia poa, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na hapo ndipo ambapo Mama Diamond Platnumz alimshindwa kabisa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile ni mwanamke ambaye anaweza kujishusha sana kwa watu wakubwa, na ndio maana Mama Diamond Platnumz pia amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, hata kama ukifahamu kwamba kuna mikwaruzo ya hapa na pale, lakini tu kwamba kuna kile kitu ambacho kinaitwa believe, yani Mama Diamond Platnumz amekuwa akimbelieve sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndo kimekuwa ngao ama kimekuwa kama vile tusemeje, labda kimekuwa kama vile ni kama vile nanili ngao yake au ulinzi wake ama kinga yake kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimzunguka Tanasha Donna Oketch. Ndiyo mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia hapo. So unaweza kudrop comment yako hapo, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lugha nzuri, lakini pia unaweza pia kulike, lakini pia ukashare, lakini pia kubwa usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu ambapo pale tutaweza kuziweka, ama pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yetu hii hapa ya DarLiveTrends.